Hujaanza biashara ya duka, kufanya biashara ya nguo. Mwanzo ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi nimeanza na ukulima.
Ukulima.
Ya, ndio. Lakini baada ya ukulima nilikuwa dereva.
Okay.
Ya, nimefanya mishemishe nyingi tuseme kwa ujumla.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo nikisema tu mkulima, nikisema nilikuwa dereva, bado pia haitoshi. Yaani nikianza kufesi hapa hivi, mimi nimeshawahi kumiliki studio ya kubani CD. Kwa hiyo nilikuwa na cheki ni fursa ipi ambayo kwa wakati huo inaweza kunipa hela.
Ya, na katika fursa hizo zote umesema umeshakuwa na studio ya kubani CD, umeshakuwa dereva, umeshakuwa mkulima.
Ndio.
Fursa zote hizo ulizopitia bado hazikuweza kukufanya wewe ufikie malengo yako?
Kwa sababu malengo yangu naamini kwamba bado hata sijafikia.
Ndio. Okay.
Ya, kwa sababu target zipo, target ziko nyingi. Yaani kila siku inapokuwa unatamani kufanya kitu kingine tofauti. Unaamini kwamba hapa ulipo bado.
Yeah.
Ya, bado tunajitafuta.
Okay, na ulishawahi kufanya katika biashara zako zote hizo, ushawahi kufanya biashara na hela za mkopo?
Na tuseme nilikuwa nina target ya kwenda kufanya mkopo kabla sijafanya biashara. Kwa hiyo nilipokuwa ni dereva nilikuwa na target kwamba nitainvest sehemu fulani ili niweze kukopa. So kwamba kukopa tu basi, nilikuwa na invest ili niweze kukopa.
Yeah.
Nilikuwa nakopa kwenye SACCOS pekee na mpaka sasa hivi nakopa kwenye SACCOS peke yake.